Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu. Wakenya msishangae.
Mzee,
Yeah.
kibahati mbaya ama kibahati mzuri, umenikumbusha mbali. Nimeona umepiga joga inaitwa Gola.
Gola. Hii gola ilikuwa ya
Hiyo ni lebo ya mtaani ama ni lebo ya Ulaya? Kwa sababu Gola nafikiria hiyo ni lebo moja ya kitambo sana niliiona mtaani. Ni lebo ya mtaani ama ni lebo ya Ulaya?
Ni ya mtaani by the way. Hii sweatpant nilinunuanga mtaani. Unajua hii sweatpant nimekuwa nayo tangu 2014.
Sweatpant huokolea siku ya njeve.
Sana. Manze.
So unajua ile time Octopizzo alikuwa akiingililia nani Khaligraph Jones, hiyo piga tu ma sweatpants.
Ma sweatpant.
Unajua ukiangalia look ya Khaligraph Jones na ya Octopizzo, Khaligraph Jones anajua na, oh, pole. Nani Octopizzo anajua kudunga.
Octo. Si Octo ni model.
Octo anajua kupiga.
So auoni ameacha ngoma akaingia kwa usanii ya kumodel yani.
Alafu pia imemsaidia vile ametembea tembea huku anaelewa. Kwa hivyo sweatpants sana sana huku tunazivaa siku ya winter. Okay, lakini sina ubaya na Kali, ule ni the OG and the OG shall be respected.
Bas. Unataka kusema wewe ni hater kama Rapture.
The OG, the
Umeona venye Rapture kuna hii umecheki hiyo YouTube video ya Chizi Podcast yenye wako na Obinna. Big up to Chizi Podcast.
wako na Obinna kwa Chizi Podcast. Sijaicheki.
Umecheki look ya Rapture? Rapture amechoma.
We, si mara moja. Mimi huona vile huyo jamaa yeye hudunga mpaka niko zile za damn. Hiyo rangi kama zote, lakini kuna huyo jamaa wanakuwaga naye anaitwa Jemo. Anajua kupiga look, anajua nini anafanya. Na ni uchukua, itabidi Rapture aoe. Itabidi tumtafutie mtu mwenye atakuwa akimdungisha, kwa sababu we upande ya kudunga naye we umechoma.
Atafute bibi jiko. Aache kupiga ma one night stand.
Siku zote amevaa combat, amevaa jacket ya purple, socks za sijui grey, ama kidogo amevaa combat, amevaa shati ya nini hizi za beach.
Blue. Sasa hiyo alikuwa amedunga combat na ya B.
Hizo sana sana tunazitumia hapa siku ya summer.
Kitu kama hiyo unadunga, lakini unajua mtaani ni kama summer 24/7.
Mzee, sasa leo unajua sisi tunawajaji na sisi tunaonekana tu huku nusu, unajua.
Nusu. Lakini sasa mimi niko na hoodie ya grey, sweatpants ya grey, socks ya grey
Kwa hivyo uko kwa nyumba na umedunga.
na nimedunga yani. Na sijatoka.
Umesema si kulinganisha.
By the way inakuanga tu hivyo hata nikiwa mtaani. Tuseme nimeshawa nini, utanipata nimetoa ka sweatpants. Tuseme kama ni ya blue, nimedunga na t-shirt ya blue ama vest ya blue.
Sweatpant kwa nyumba. Kwa nyumba unahitaji short.
Na hii njeve ya huku jo.
Nyumba yako iko na baridi basi.
Iko na njeve.
Uzuri ya hao yangu iko a little bit warm. So jamaa, last time vile nilitoka hapa niliwahi kuona Vurugu Night, lakini niliwahi kuona game ya mwisho, but nimekuwa na time, nimekuwa nikizipitia pitia and kuna zile games zimenifurahisha.
Hizo games zilikuwa kali. Hizo game.
Kuna zile games zimenifurahisha na kuna zile game tem zilifanya nijiulize, nani aliyekaji, alichaguaje hawa maboxers?
Na mabox. Kuna wengine msee unaweza jiuliza huyu jamaa aliokotwa wapi? Juu venye mangumi cheki kama hii vita.
Kama huyu msee vile anarusha dem, yani unaangalia vile anasimama, yani huyu mmoja anarukaruka ni kama kangaroo. Yani huyu sidhani hata ashai nini kwa gym, lakini juu alipata tu connection akaona ingie kwa ring na hivi ndio mtu udedi.
Alafu wapi?
Ana bahati sana kupata real boxer, kwa sababu pia huyo mtu alikuwa akipigana na yeye nafikiria pia ni mtu tu alijiamini.
Manze, cheki. Cheki hapa.
Alafu si hii game peke yake, kuna mwingine bado pia niliona ile walipigana na ule mcoast. Wachana na hii ya Salim. Kuna ile before tuende kwa hiyo ya Salim, kuna ingine niliona ya jamaa mmoja mcoast, hiyo pia iliannouncewa ule mwingine ndio ameshinda. Jamaa mmoja nafikiri ni ule jamaa ubeba watu hivi wakiona madem zao.
Okay.
Huyo jamaa pia si boxer. Pia huyo jamaa mcoast ni mara yake ya kwanza kuingia kwa ring, ni opportunity ilijipa.
Nilijipa.
Alafu na hiyo kimbele mbele yake ikabidi amepata ujanja ya kwenda kufight, lakini pia yeye si boxer, lakini kidogo yeye ako na idea. Na hiyo ndo game ilifanya marefari wachome kwa sababu, lakini huo refari alikuwa hapo katikati pia alikuwa mzae, alidisqualify huyu kwa sababu alimgonga unaware, unanipata?
Ngumi ya okay.
But kwa boxing kuna ile
Anawea aje mechi ilikuwa imesimama alafu aka
Lakini alimgonga kutoka na nyuma, of which hiyo ni dangerous.
Ah. Hey, hiyo unaweza dedi.
Kuna ile, okay, kuna sheria ya boxing inasema protect yourself at all time. But lakini sasa huu blunder alifanya, ndio referee alisema box, lakini huwezi box mtu anaangalia hiyo upande ingine. Lazima ugonge mtu anakuangalia, unanipata?
Hapana. Hapana, huku cheki ile kuna vita fulani ya Floyd yenye the money man ama the money team.
Na alikuwa kitu nani huyu kijana? Nakumbuka hiyo game.
Unakumbuka hiyo mechi? Pia yeye alifanya tu hivyo hivyo na kanockout huyo jamaa. Na hiyo mechi alikuwa ashinde.
Lakini ya Floyd ilikuwa tofauti. Unajua kwa nini ya Floyd na hii ilikuwa tofauti? Kwa sababu ya Floyd huyu jamaa alikuja kutouch glove ya Floyd, unajua yeye ndo alijaribu kuheadbutt nani, Floyd Mayweather.
Ah. Floyd.
Alafu dakika ya baadaye vile alitolewa points, akaenda kukani kama unajua yeye alienda kupigana na hasira na hiyo game alikuwa akishinda. So akienda nika juu alikuwa amefanyia hiyo kitu mara kama mbili, akienda ni kama anaenda ku apologize ya Floyd. Sasa si ile kumnini gloves, anafikiria ati nani ana nini, nani ako kazi, alipigwa left ingine chini, na hiyo ndio fight ikaisha.
Ati pigwa kitu du aka
Iliisha raundi ya nne, na hapo ndio watu wakaboo Floyd, nini nini.
Ako na dim dim.
But hapo ndo nilijua kuna hiyo sheria protect yourself at all time. Hiyo game ya nani ilikuwa kind of boring yao majamaa huo, sijui ilikuwa ni risky pia kuchukua anybody tu mlete kwa ring, hiyo ni blunder.
Nilikuwa nafikiria ama boxers wengine walisema, "Ah, nyinyi hamfiki bei, hatuwezi kama kuchukua wase kwa sababu"
Sidhani kwa sababu kuna maboksa wengi sana wana train kwa hizi nini za nini. Kama bado kuna game ingine niliona ikanibamba. Kuna jamaa mmoja kwa karibu miaka 60 alianza kupigana boki 1994. Alipigana na kijana mwingine mdogo. Hiyo weight yao ni flyweight. Walienda round 6, lakini wale huo mzae at his age alienda 6 rounds.
Six rounds. Unajua boxing ni
Ako vizuri. Unajua ni dakika tatu tatu, wachana na hii akina nani walipigana dakika mbili mbili. Na nakwambia huo mzae game ili hakukatikiwa na pumzi, alirusha ngumi dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho.
Basi huyo jamaa ako na kifua kubwa. Ni mseme
Flyweight unajua wako na kilo ngapi mtu wangu?
60.
Ati 60. Nilistuka mtu wangu, flyweight ni kama Bradley ana kilo 49 na ni mtu mzima.
49.
Manze nilikuwa nikicheki hiyo mkono ninaona wa ni wales mbaya. Hiyo sasa ndio fly. Yaani huo mzee walikuwa na kilo 49.
49.
Jamaa alianza kupigana boxing 1960. Nilikuwa surprised kwa age yake bado ako fit hivyo. Ana mwili ndogo.
49.
Kwa hivyo ni ule mzae ukipatana naye ukaenda unamzoea na kukalisha chini. Lakini ni mdogo. Yeye na huyo jamaa mwingine.
Virusi mbaya alikuwa anasema ati ukiona mi ni mnyonge, karibia ni kuhumble.
Virusi mbaya. So
Sema karibia ni kuhumble. So huyo mzee unaweza ni mtu hivi hivi, lakini ukifika anaweza kupiga papa.
anarusha ngumi juu kama alipelekana na huo kijana, na huo kijana nikimpatia miaka mingi labda 25, ako on his early 20s, na huo mzae alimpeleka teke mpaka dakika ya mwisho.
Ako 6. Na ni nani alishinda?
Huo kijana ndio alishinda mpaka dakika ya mwisho.
Aha, okay. Ilikuwa
Huo kijana alikuwa amedharau huo mzae, anasema hii piti raundi mbili. Alisurpriseiwa, mzee ako vizuri, anapiga movement, anachukua hizo ngumi vile zinakuja.
Na hiyo ndio kitu nilikuwa nimesema, kama Mbavu atashinda, atashinda juu Majembe atamnini.
Before tufike kwa Mbavu, nataka
Ah, nasema yeah. Nasema before juu sasa venye ulikuwa unasema huyo jamaa alikuwa ana underrate huyo mzee akifikiria atafanya raundi mbili. So kama Mbavu angeshinda, ingekuwa Majembe ame lose guard, amesema huyu jamaa ni walk over. Lakini hizo mavita venye nilikuwa nasema kuna hiyo Salim.
Okay, kuna huu boxer anaitwa Salim. Manzee, huyu jamaa alini amaze. Salim ni huyu ako na nini gloves za red na short ya red.
Red.
Angalia movement za huo jamaa.
The red corner.
Anarusha ngumi kama amekuondokea. Inakuguza tu lakini huo ni party. Angalia vile huyo jamaa aligungumza Mbavu mpaka kuna time alifeel. Alafu unajua huyu jamaa kwa TikTok alikuwa akijichocha, umeona hiyo vile ameisikia?
Hapo.
Kwa TikTok alikuwa akijichocha, anafinya mamelon, anafanya sijui nini vitu zingine. Kumbe anapata dawa yake. Mtu watu ametulia, lakini huyo Salim, that guy is a good boxer. Sijui yani, sijui ni mtaani hakuna hizo opportunity. Mimi ninaweza taka huyo, ninaweza lipa kuona akifight a real boxing match.
Mechi kubwa yani.
Kwa sababu mimi nimependa vile ana move, nimependa vile anarusha ngumi, kwa sababu boxing ya saa hii, unajua boxing ni kazi.
Of course.
Unaangalia mtu kama Mayweather.
Alifanya hii boxing ikuwe nini, ali advance boxing kwa sababu ya vile ana nini, anadodge hizo mangumi.
Huyo jamaa anajua
Defense ya Mayweather ni noma. For now I think yeye ndio, lakini nafikiria kuna huyu kijana amempita anaitwa Terence nani pia uona si hajampita but amelearn kutoka kwa Mayweather
Okay. Yani kuziduck.
kuzitaka kuziondokea, inaitwa defense ako.
Inaitwa duck. Kuondokea. Usipojua kuduck, kuna jamaa fulani alinishtuanga wera, akanishtua ile design ya, alafu nikaduck. Huyo jamaa akaniambia ati wewe ni muoga. Nikamwambia hapa hakuna story na uoga. Ni story na
Mzee, unataka kuanza kujipiga kifua nini? Hizo ni sifa unataka kusema.
si story na uoga, ni story hata mimi nakwambia ukiwa kwa noma na msee, eh? Yani ile design ati mna tuseme anything can happen. Unabishana na msee, awe kuenda nini nini, alafu mjamaa kushtue hivi, usijifanya tu ni mauru naekea utakausha, utajipata dim dim.
Huo mzee ati ukaushe. Huo msee si boxer kwa sababu mimi ninakumbuka before nikuje hivi majuu nikipiga hustle pale raunda. Kuna kijana mwingine, by the way, kijana alikuwa na weight kama yao au nini flyweight 49, alikuwa tu na hiyo mwili ndogo hivyo.
Flight, light, flyweight.
Sijui nini nini tulifanyana naye, manzee, within seconds nilikuwa nimepigwa ngumi mbili za mbavu na nimewekwa hivi kwa uso, yani ukiendelea unakaa chini. Aibu, hata sikutaka kunini hiyo naye nikanyaga zangu kubwa kubwa kama nimeenda, kwa sababu sikujua vile hizo ngumi ziliingia rara mbavu papa, alafu
Oh no. Like, hey, na siku imeisha tu hivyo. Mzee. Unadai unafaa kuwa rada. Nakwambia hata anywhere.
mzee, sikia nakwambia, wewe ulipata na mtu si boxer, mimi sijui vile hizo ngumi ziliingia na vile mi ndakuwa garada, hata sikutaka kurespond, niliona we hizi nini, but
Haiko ikuwe vita. Ilikuwa tu yani ile ananishtua.
ni mchezo
Kuona kama nita flinch. Nikaduck. Akaniambia, kwani wewe ni muoga aje? Nikamwambia hakuna story na uoga. Sasa kama ulikuwa hiyo ngumi ikuje nimekuwa nikia tu hivi.
mzee, lakini ni muhimu pia hapa kama inawezekana mtu aende atrain hizo boxing ama hizi ma MMA just for defense, unajua you never know, ni muhimu sana, na hiyo ndapeleka kijana wangu alearn hizi vitu, ni muhimu.
Muhimu? Muhimu sana. Hata hivyo nimesema mtoi wangu lazima aingie camp sport. Inaitwa camp sport moja.
So another match yenye ilini amaze ni kuna mademu wawili walipigana, sijui mbona hatujaweka majina za hawa watu. Wa mademu walikula na mangumi hapo, alafu sasa ule demu alishinda, ndio watu walikuwa, sababu hiyo game ingeenda mbaya ingefaa iende draw. Sasa ule alishinda ndio alishindwa.
Okay.
Si alishindwa, watu wanaona ni kama yeye ndio alishindwa kwa sababu alipigwa kata hapa akableed, ikabidi stopishwe kwanza, apakwe mafuta itibiwe, alafu at the end of the day yeye ndio akashinda game.
Nasuguliwe.
So hizo ndio vitu zilifanya hiyo event ilikuwa well organized. Well organized. Unajua hata sahii baadaye ndo nimekuja kuona wa mpaka nani alikuwa the legend himself, the legend commentator. Unajua ni nani huyo?
Ah, salala.
Hmm?
Kimoda mwenyewe.
Wachana na Kimoda, huo ni mtu wa juzi. Wachana na huyo Kimoda, hata mwenyewe sidhani hata anaelewa mambo ya boxing.
Nani? Huyo jamaa hata ilikuwa ya ufala ya movie zake.
Commentary yake ilikuwa tu ya kawaida, ilikuwa tu ya blood fucking. Kuna Bernard Otieno, unajua mtu anaitwa Bernard Otieno?
Okay, yeah. Jina.
Huo ni legend, huo ni commentator mbigi sana Kenya. Yani ilikuwa big up Obinna kwa kuleta nani Bernard Otieno. Style nimekuwa nikicheki hizo game zingine kidogo vile ananini, unaona huyu ni mtu anaelewa kile anasema, si mtu wa kubahatisha. But hiyo game ya Mbavu na nani ilikuwa inahitaji mtu kama commentator, kwa sababu ilikuwa ni fight sio serious.
Ulionaje hiyo vita?
So vile nilitoka hapa nilienda nikaiona round mbili za mwisho. My opinion, nani alikuwa akiuliza hii game itaisha saa ngapi?
Nani?
Mbavu the Destroyer alikuwa akirusha, alikuwa tu yani anarusha kama amehepa.
Yeye alikuwa anakimbishwa ama?
Kuna mtu nilisikia kwa iko nini akisema ati alikuwa surprised na nani alipiga footwork ingine. Footwork gani? Mi nilijaribu kuangalia footwork ya nani, hakuna. Mbavu the Destroyer alikuwa akiuliza hii game itaisha saa ngapi?
Hata mangumi venye.
Mi nimekujia pesa, kwa sababu preparation yake ukiangalia kwa kona yake ilikuwa ni ule kijana anafanyaga kazi kwa Oga Obinna. Sasa ule saa ile rest dakika moja anaenda kumwambia nini? Nani?
Jamaa gani amefanya kwa Oga Obinna ule?
Kuna jamaa moja waga anavaa kinini cha red ni kama kitrack. Yeye ndo alikuwa kwa kona ya nani?
Okay.
Ya Mbavu.
Ya Mbavu.
Sasa huyu atakwambia nini? Kidogo kona ya nani ilikuwa a little bit organized, lakini bado nilifeel Majembe hawakuwa na game plan.
Naweza alikuwa na coaches.
Kwa sababu yeye alienda kupigana na huu mtu ni kama ni ile grudge ya mtaani. Angeenda na game plan, na hiyo kitu ilifanya mpaka nani ya score points, kwa sababu nani hakuwa na game plan.
Ilifika point hadi ikakuwa yani hatumii boxing skills, ni kulima mtu yani juu yani zile ma
Anarusha zile za hasira, of which ni blunder, kwa sababu nani unajua hizo tu alikuwa akirusha zile za kibahati bahati ya mgonge vizuri, nani akae chini, nani ashinde.
Nenda land.
Lakini pia nani alikuwa na uoga huyo, hata si mwanaume, sidhani hata anafaa. Niko very sure, unaona huo jamaa Mbavu the Destroyer, ukimweka kwa ring na wale mademu wawili walikuwa wakipigana, mmoja wao anakaa chini, hawezi toboa.
Anaweza mvaa.
Wale mademu walienda dakika 6, walienda round 6 dakika tatu tatu,
Unamuita nyang'anya.
au walienda dakika moja dakika mbili mbili, round sijui ni tatu, lakini hata alijaribu kufika round ya tatu, lakini alikuwa kihepa, ni ile kugonga ya kihepa.
Shit.
So vile anasema aligongwa njwanga, alisikia tu imeingia kwa tumbo, kuna hii hapa ndo namalizia game, nijifanya nimemaliza, nimevunjwa njwanga.
Alikuwa anakimbia kimbia by the way. Njwanga.
Akakaa ati akalala, na hivyo ndo akasema unaendelea, siendelee, inaendelea wapi?
Ai. Na imetosha. Ah, huyu jamaa amenivunja mang'anya. Hey, huyu jamaa amenifanya nyang'anya.
Strategy yake, sikiza mzee, huyu jamaa angetengeneza ganji, lakini ni muoga kwa sababu akona, ninamcompare to Madonga, Madonga wa TZ.
Jamani fala.
Madonga wa TZ unajua akianza kuwa boxer, lakini sahii Madonga ukikaa vibaya na unakaa chini, ametrain na anajua akona ile kitu watu wanataka kusikia siku zote.
Anakuvaa.
Nani Madonga hakai juu ya mawe. Sahii amekuwa ni celeb. Kwa nini? Amejipanga na ametrain. Ni magame tu zinaorganiziwa na zinaorganiziwa, yeye anakulia jina before attend, analipwa pesa yake. Hata akishindwa amekula pesa mingi hata kuliko mtu amemshinda.
Hata appearance tu yenyewe.
Akomboka appearance peke yake, of which sasa nani karibu sana Mbavu the Destroyer mpaka amesue Oga Obinna na Majembe.
Juu ati alipigwa deki na ako na mtoi.
Aligongwa jwanga alafu akalose game. Sikiza, hiyo hata sidhani aligongwa jwanga. Huyo jamaa akugongwa deki.
Alichukua tu opportunity akasema
Alitake opportunity. Mimi nilimwangalia, nilikuwa nikisoma hiyo game, nina huyu jamaa alikuwa akiuliza hii game itaisha saa ngapi, na alipata hiyo opportunity akajifanya amenini. Kitu ingine, mbona wakuvaa zile guards za nini? I don't know.
Za deki. Ah, si uvaa hizo guards? Ni must.
I don't know, hapo sijui sheria za boxing.
But unajua tu Kenya venye iko, Kenya ni kienyeji yani nyingi yani.
Lakini walikuwa hata kama ni kienyeji, kuna vile hiyo odibets, kuna vitu zingine walikuwa wamenini. Unaona vile hao watu walikuwa wamevaa kidogo, hawakuwa wamevaa, hawakuwa wakishare kama unajua maboxers mtaani hushare mouth guards.
Mouth guards.
Inatolewa kama mwingine amepewa. Hiyo game sidhani ilikuwa hivyo.
Walai, mnapigana kimunju. Mbona walikuwa wanavaa mahelmet za nduthi na wao wengine hawavai mahelmet?
Hiyo game yao ilikuwa ni ya ujinga. By the way, that is another reason. Hii ni kesi anafaa kulose. Hata sifai nini, sidhani nini, kwa sababu kwa boxing, sheria za boxing zinasema ukigongwa below the belt, hiyo ni kugongwa vile aligongwa deki. Kitu ya kwanza inafaa iangaliwe, no, haukui disqualified immediately.
Unakuwa disqualified ama?
Kulingana na sheria zinasema kitu ya kwanza, was it intentionally? Na nani hiyo nani, ukiangalia vizuri haikuwa intentionally, ni bahati mbaya, unanipata?
Alikuwa anataka tumbo.
Of which akirudia tena, kitu nani anafanya, referee anaweka nani kwa kona, alafu anapatia huyu amegongwa deki, anampatia ampatie point kwanza, dakika 5 atibiwe.
Point. Okay.
Huyu akirudia tena inabidi adeductiwe points, na akideductiwa points alafu huyu hakuwezi endelea.
Okay.
Sasa hapo ndio kuna kuwa na hizo nini za kumake decision zinadeductiwa, alafu sasa hapo ndo kutakuwa na hizo nini ya ku make decision nani amekuwa na points mingi.
So ndo maana venye alikataa ikakuwa automatically wakaanza kucount points.
Points zake kama zingekuwa ziko juu, yeye ndio angeshinda.
Ni yeye ndo angeshinda.
Of which pia Majembe alikuwa amerisk kwa kwenda na game plan, kwa sababu hiyo ikuwa points vile zili announcewa hazikuwa na difference kubwa.
Difference kubwa, point mbili zote, 28-30 ama ilikuwa ngapi? 28, 27-30, 28-30.
27 27 sijui 27 30, unajua hiyo difference ikuwa kubwa, of which mimi nina feel nani alirisk mbaya, Majembe.
Haikuwa kubwa. Majembe.
Yeah. So sahii ya nani Mbavu the Destroyer, wewe unafikiriaje kupeleka hiyo ngori? Kwa nini? Juu hii ni opportunity ilijipa.
Kwa kotini.
Kitu ya kwanza, yeye sio boxer, sijui zile contract wali sign before wapigane hii game.
Unajua kitu kama ningekuwa sued na huyo jamaa, kitu ningepeleka kwa judge ni hii video.
Huyu jamaa anapandisha watu vile narombosa huu, alafu unaona akitembea anatembea ni kama mtu ameumia njong, ameumia ndeki.
Ati hadi anali ati anatembea, lakini anasuguana hapa.
Sahii bona vile anarombosewa.
Hapana tambua. Alafu kuna jamaa alicomment kwa hii video ati tafuta pesa wanawake wakuje.
Ni ukweli, lakini okay, wacha sasa nijaribu nikuwe positive na kitu at least nilipenda amefanya.
Na hiyo show ama na Mbavu.
Mbavu at least niliona ali give back to less fortunate. Aliwabuyia maunga watoi nini manga vitu kama hizo. Hiyo yenyewe hiyo naye alicheza kama but blunder hajui ni nini ako nayo kwa mkono wake. Ningekuwa ni mimi yeye, apull out hii nini, a withdraw hiyo kesi.
Ama yeye anadhani hiyo kesi itaendelea kumfanya kuwe relevant.
Like ni a necessary case kwa sababu alipatiwa opportunity na kulingana, lakini kitu pia inafanya awekele hii ngori ni zile decision pia hao majaji walikuwa wakimake.
Anaogopa. Sasa
Walikuwa wakimake decisions zingine unnecessary sana. Kulikuwa na complaint sana kwa hiyo nini ilifanya hao majaji wakae ni kama wako unprofessional. The only game yenye sikusikia ikiwa na noma ni ile ya au huo buda wa miaka karibu 60 na huo kijana, hiyo flyweight 49 kgs.
Flyweight.
Hiyo kidogo nafikiria watu walitosheka na hiyo game, yani watu waliridhika na hiyo decision. Hizi zingine karibu zote watu walikuwa wakicomplain. Ya Salim pia watu waliridhika naye kwa sababu Salim alipiga mtu KO, mtu alikaa chini.
Na mzee aliketi aka kuna mechi, unajua hiyo boxing ni kitu serious by the way. Ni kitu dangerous sana. Kuna jamaa fulani alipigwa akatoka kwa ring na akarudi ndani sasa ati aanze mechi.
Dangerous sana.
Ameshasahau ni knockout, amepigwa knockout. Una msee mwingine amepigwa knockout, ameingishwa kwa ambulance, anaulizwa, "Hey, rada, unajifahamu?" After wameenda kama 10 15 minutes ndo anakumbuka, "Shit, kumbe nimepigwa knockout, niko kwa ambulance napelekwa hosi."
Ni noma, boki ni noma and sahii nafikiria kitambo ndio watu walikuwa wakitumia hizo maheadgear. Siku hizi sioni wakitumia maheadgear. Hata nilikuwa surprise kuona Majembe na nani wanatumia headgears. Headgears zinatumikaga tu saa ya sparring.
Saa zido.
Lakini hata Olympics kitambo watu walikuwa wakitumia headgears na siku hizi headgears zilitolewa.
Sahii wameacha.
Kwa nini?
Na ni yao tu ndo walikuwa wanatumia headgear ama ni nani?
Kwa sababu au ni amateur, hiyo ni amateur boxing. Olympics ni amateur boxing. And then sasa ukitoka hapo, lakini sasa walitoa headgear. Sasa sijui ama iko considered kama amateur boxing Olympic.
Okay. Lakini mi naona mtaani kuna maboxers.
Maboxer wako wengi sana wa deadly.
Au
Kuna boxing club mingi sana.
sana mingi.
Hawa kwa hiyo nini walileta watu wengine wa vipindi.
Sasa wanashangaa waliokota wapi wase, mliokota wapi hawa watu?
Yaani hata unajam walifika aje hapo.
Si nilikuwa nakuta kwa hizo maboxing club. Nipatieni mtu mmoja wenyu hapa, mtu mnatambua.
Connection nani nafikiri alikuwa ni wengi wao ni watu walikuwa karibu. Juu hizo sura zinakaa zilikuwa kwa hiyo ni nini sura nazijua ni watu walijichocha. Mi naweza pigana, si ni kuvaa gloves tu na nini, lakini ukijua it takes a lot to be a boxer. Mazoezi ya boxing si hata kama ya footballer, ni noma, ni physical saa zote, saa zote juu unachoka.
Hata si kwa boxer peke yake. Ukiwa tu kwa scenario uko nje yani upatane na msee mwenye anataka vurugu, ujichoche ati huyu nitasumbuana na yeye, nitarusha na yeye akirusha hata mimi narusha. Hiyo tu ndo itakuonyesha boxing si mchezo. Si ya kila mtu.
Easy way to win a fight, wewe kimbia.
Chorea, toka, toka, toka mbio.
Toka mbio, street fight, wewe toka mbio, hujui ni dent gani itakuacha hapo.
Ii.
Usiache sifa kwa mtaani vile uligonga huo mtu.
Wacha hata hiyo. Kwa club ndio the worst. Kwa bukla nilichekingi jamaa fulani amepigangwa chupa ya Tusker ma. Nikasema wallahi bilahi mtu anikanyage kwa club nawaambia niaje boss.
So kuna upcoming fight yenye ilitangazwa, but sasa hizi mambo za kotini nafikiria zitafanya vitu zikuwe slow. Kuna upcoming fight ya Somali boxer na Majembe, of which hapo mimi unless Majembe atafute mtu atamtrain kila siku mara mbili kwa siku, hata movements zake bado ndo ninasema yani akiweza pata huo Salim akona possibility za kushinda hiyo game, but kama atapigana vile na alikuwa akipigana, Nani anampiga Somali boxer anajua kurusha ngumi.
Kwani coach wake. Somali boxer atamkalisha. Na hiyo mechi imeleta maissue hiyo venye Obinna alisema ati next match inafanyiwa State House.
Ya, hiyo pia imeleta maissue zingine mingi mingi. Wewe unafikiriaje kupeleka hiyo game State House?
Mbona State House? Why?
Manini?
Juu ya nini?
President wakuwe entertained.
Ati si president akuje, si president akuje aone mechi. Kwani lazima watu waende State House?
Kwani wewe ni one term?
Siku zombo. Siku zote.
Usiongee na mafeelings, lakini unajua ukiangalia kwa njia ingine unaona hii ni opportunity ya kufanya hao maboxer at least wafaidike, kwa sababu for the longest wamekuwaga hatujaisikia boxer amekuwa yani Sidhani maboxer wanapataga hizi platform nani ameleta.
Ametambulika.
Even though Sports Pesa pia imeamuka na imefanya maboxer sahii unaona kuna magame.
Na Obinna.
Sasa Sports Pesa ndo ina sponsor real boxers. Huko ndo kuna kina Zarika, unajua ule Zarika? Huko ndo kuna mabondia wa kweli.
Ule mdemu ule. Kwa sababu okay, kupeleka hiyo mechi State House au sioni purpose. Mi naona the reason ya kupeleka State House maybe ni juu ya security, kwa sababu unapata wasee thaombekse walidungwa tiko ya sare hiyo, of course unajua lazima kutakuwa
Sidhani ni security. Aim ya Obinna ni kufanya hao watu wafaidike.
juu wase walivurugwa, juu wase walivurugwa after hiyo mechi.
Sidhani ako na anything. Ile ni area waizi. Wewe Kasarani kwani unafikiria ni, wacha nikwambie sasa vile hizo stadium ziko. Kieka game Kasarani, ka ukijua huko kuna waizi wa Githurai, Baba Dogo, Korogocho, Huruma, hizo ma Eastlands zote za huko unanipata.
Eastlands zote.
Ukipeleka game Nyayo sasa kuna hizi Eastlands za hii pande ingine. Kibera, Dagoretti, Kawangware unanipata. Sasa Talanta ndio hiyo stadium imetengenezwa wapi? Huko Madagoroti. Kwa hivyo hiyo pia itakuwa ikivuta hiyo jeshi ya huko ya West.
Ya West.
Hii pande ingine ni pande ya East na East, yani
Yani hakuna sherehe inaweza kosa tu vurugu, yani watu tu wakuje wajibambe.
ndio unasikia hiyo game ilikuwa ikiitwa nini? Vurugu Night.
Vurugu Night.